Aliyekuja na hizi filter kutusumbua naye hata sijui ni nani. Maana ukiangalia wanawake wa Kwale wote ni weupe, nyumba ni za udongo. Mwiri wa udongo matsonga mwangaluchi. Wadigo tutafuteni maisha. Wadigo tutafuteni maisha. Jana niliposti hiyo picha ya nyumba zinazobomolewa bomoa bomoa ya Kwale. I don't know why. Wale watu wanasema wameishi miaka 50 na zaidi. Miaka 50 na zaidi. Leo sitaki kuzungumza hayo. Sitaki kuzungumza hayo. Ni maisha. Hayo ni maisha na humkuta kila mtu. But tu kitu kimoja pia nilikuwa nataka nikumbushe kwamba sisi binadamu tumekuja hapa duniani kufurahi. Tumekuja hapa duniani kufurahi. Hatujakuja hapa duniani kuhuzunika. Kwa sababu katika dini ya Kiislamu huwa inasema kwamba unapopatwa na huzuni ama msiba huwa sio wakati wa wewe kuomboleza ama kuhuzunika. Huwa ni wakati wa wewe kufanya ibada. Lakini leo sitaki kuongelea hayo. Leo kuna kitu muhimu nataka kukiongelea. Leo kuna kitu muhimu nataka kukiongelea. Nimeweka details hapo nyuma kwamba nimeona hii si mara moja, si mara mbili. Mimi huwa ni fan tu wa kuangalia news kwenye television kwa sababu pia kuna television nyingine news zao huwa zinakwaza. Wakisoma ile news ni kama wamelipwa, ni kama wametumwa, ni kama wanataka kubreak hati za watu, kwa sababu wao wako na kazi, wako na maisha mazuri, hawajui shida ni nini, sijui ni wale watoto walitoka makochini, sijui ni nini. Yaani kuna vyombo vingine vya habari vikielezea news, unaona yes, hizi habari zinajenga, hizi habari zinafaa kuzungumzwa, hizi habari zinafaa kuchambuliwa. But kuna some of the television zikitangaza news ni kama zinataka kukalia chapati raia wa kawaida. Yeah, na nikifika hapo kwa raia sasa, nikifika hapo kwa raia, sisi raia huwa ndio wenye maamuzi. Sisi raia huwa ndio wenye maamuzi katika jambo lolote lile. Lakini sasa wakati mwingine mimi huwa nashindwa, wakati mwingine huwa nauliza akili huwa zinaenda wapi? Akili huwa zinaenda wapi? Hatujakuja sisi hapa duniani kula, kunywa, alafu na kufa kama wanyama. Sisi hapa duniani tumekuja kwa mambo muhimu, tena mambo ya maana, mambo ya furaha, mambo mazuri. Yale mabaya tunatafuta tu kwa sababu ya zile chuki, roho mbaya, sijui nini, ushetani ukisha kuingia. Sasa tuzungumzie hapo kwa shetani. Ndio nilikuwa nataka kusema kuna hizi news ambazo zimenikwaza for more than 3 days, zimenikosesha usingizi. Najiuliza maswali. Sasa sijui kama ni mimi peke yangu hapa duniani najiuliza haya maswali, ama kuna mtu mwingine pia anajiuliza haya maswali, ama kuna mtu mwingine anaona it's okay, it's fine, let's celebrate, let's celebrate, let us do this. Eh? Mimi nahitaji majibu. Kama kuna mtu hatishwi, hakerekwi, anaona ni sawa, lakini mimi nahitaji majibu. Nahitaji either majibu wewe utanijibu ama utazungumza mwenyewe kwenye akili zako. Sababu nakumbuka mamangu huwa anasema koma si zosi. Kuna koma za chimiame na za kuzola mairo. Sasa wewe zako itategemea ni gani? Utajijibu kimya kimya ama utapiga kelele kama ninavyopiga mimi? Pastor Ezekiel. Nimeona ukiingia kwenye internet, kwenye chaneli nyingi utaona watu wamemposti na hali ya kishetani shetani, na hali ya kishetani shetani. Mimi sipendi yani kuona mtu anawekewa meme ambayo inatisha, haina maelezo, hai eh. Nasisimkwa na mwili, kwa sababu kuna vitu vingine unaviangalia na macho vinatisha. Eh? Yule ni pasta wenu, yule ni kiongozi wenu wa dini, Yule munamfuata, na kwanza sasa hivi ametangaza kwamba muende mkanywe damu ya Yesu, muende mkale mwili wa Yesu, and we are okay. Na tushakata ticket, tushatia nia, tushafanya maombi, some of us tunataka kufika kule, tunataka kwenda kula ile damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, tunataka kwenda kula ule mwili wa Yesu. Swali langu nauliza, huyu Yesu si mulisema ndiye Mungu wenu? Hmm? Si mulisema huyu Yesu ndiye Mungu? Sasa swali nauliza, huyu Mungu wenu aliwapatia kibali mule mwili wake? Huyu Mungu wenu aliwapatia kibali munywe damu yake? Halafu nataka kuuliza, ni Yesu huyu huyu mnayekwenda kunywa damu yake na kula mwili wake, ni Yesu huyu huyu mtoto wa Mariam ama kuna Yesu mwingine? Because kuna vitu mtu anapokuelezea unataka majibu. Sasa kama mimi sitaki kuingiza leo viongozi wa dini, kwa sababu kuna vitu ni lazima tuvizungumzeni. Akiongea vibaya mwanasiasa tunapeperuka, akiongea vibaya kiongozi fulani tunapeperuka, akiongea vibaya rais tunapeperuka. Leo anaongea vibaya Pastor Ezekiel, tupo kimya, tupo kimya. Ama sisi ndio hao watu wa kunywa hiyo damu ya Yesu? Sisi ndio hao? Kwa sababu mi nataka kujua yaani kuna vitu mimi nahitaji majibu, na kama si mimi basi kizazi changu ama vizazi vyao watakuja kuhitaji majibu. Kuna vitu nahitaji majibu. Haya, sasa azi huwa tukiona, unajua kuna vitu ni lazima tuviekeni sawa. Tukiangalia vijana wanapotea wazima wazima, vijana wanauliwa wazima wazima, vijana wana sijui katwa viungo vya mwili wazima wazima. Nataka kujua connection ya damu ya Yesu na hizi damu zinazo. Niliwaambia sasa hivi msione eti mauaji yamepungua, utekaji nyara umepungua, kwa sababu ulikuwa tumembandikizia Ruto. Ruto anateka, Ruto anafanya nini? Kilikuwa kila kitu na ni vitu ambavyo sisi wenyewe tunavijua, tunavielewa kabisa, tunavielewa vizuri, lakini tunataka ku attack akili za watu, tunataka kuataki akili za watu wasijue watu wengine kile wanachokifanya. Mungu naye ni nani? Haya, munaitwa huko sasa mkanywe damu ya Yesu. Mimi nataka ningekuwa na nafasi nifike hapo pia nikaone hiyo damu ya Yesu na nione huo mwili wa Yesu unaoliwa. Sasa mimi sipendi uongo, sipendi uongo na sipendi kuidanganya roho yangu. Nataka wamlete yule Yesu waseme ndio huyu na damu yake wanaitoa ndio hii, because kuna hivi visa vya watu kutolewa damu. Tumeona juzi. No, we don't joke. Hakuna kujoke na maisha ya binadamu. Tumeona juzi kijana wa first year huko sijui ni university ya nini ameua mwenzake na amechukua ile simu akaipeleka kanisani kutoa kama sadaka. Haya, kama sio maagizo, huyu kijana angeweza kufanya vipi hii kazi? Hatuko blind hapa, hatuko blind, tunaona kila kitu kinachofanyika. Na vijana wengi wa secondary school, vijana wengi wa, mimi ni mzazi and I'm talking from experience kutokana kwa watoto wangu nilivyoona, kwa sababu vile nilivyowalea na vile walivyo ni vitu viwili tofauti. So it means wanapata mafunzo kutoka somewhere else. Yeah. Tunaona watoto wa secondary school na secondary school wakipatikana na mizoga ya maiti, tunaona na ushahidi, lakini hawachukuliwi hatua. Ile shule haifungwi, hakufanyi uchunguzi, kwa sababu ni vitu vinavyojulikana. Ndio kama hivi sasa openly, tuendeni tukanywe damu ya Yesu. Damu, yani mulisikia wapi? Mulisikia wapi in public? Hadi kamera inaanguka. Hadi kamera inatetemeka, inaanguka, inaogopa. Kamera yangu inaogopa binadamu. Mulisikia wapi watu wanatangaza in public, twendeni tukanywe damu? Kwa sababu haya yalikuwa nikiwa mdogo yalikuwa niliwaambia nikiwa mdogo kuna kipindi marehemu bibi yangu alikuwa ananiambia kwamba tusitoke nje kwa sababu kuna watu na madebe wanazunguka wanatafuta damu. But now nimeanza kujua hawa watu ni kina nani. Sasa hivi ndio nimeanza kujua. So nahitaji